Leta nyimbo za sifa na maabudu kwa kuchunga muda. Wale ambao wanakuwa na ile kipindi wawe hapa, tunyoshe mikono kwa ajili ya shukrani tunazo kwa Mungu. Mkono wako kwa ajili ya mahitaji, hakuna anayeweza kumshinda Mungu, yote anayaweza.
Moyo wangu moyo, sifa mupe Baba. Moyo wangu moyo, sifa mupe, imba moyo. Yeye anaweza tena anatujali, tusinungunike Baba, tutulie tu, tutulie Baba. Imba moyo, yeye anatupigania tena anatulinda, tusinungunike Baba, tutulie tu, tutulie Baba. Moyo wangu moyo, sifa mupe Baba. Moyo wangu sifa imba moyo. Moyo wangu moyo, sifa mupe Bwana. Moyo wangu sifa mupe, imba moyo. Yeye anatupenda tena anatujali, tusinungunike Baba, tutulie tu, tutulie. Yeye anajua vya kesho na vya kesho yake, sifa mupe Baba, tutulie ma tutulie tuwe. Moyo wangu moyo wangu, sifa mupe Baba. Moyo wangu moyo, sifa mupe, imba moyo wangu. Yo Baba, yo hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, ndilo jina lako. Ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, ndilo jina lako. Hakuna kama na Baba, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, ndilo jina lako.
Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, ndilo jina lako.
Hakuna kama na Baba, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, ndilo jina lako.
Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, ndilo jina
Bwana wa mabwana, ndilo jina lako.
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 Bwana wa majeshi, ndilo jina lako.
Bwana wa mabwana, ndilo jina lako.
Bwana wa mabwana, ndilo jina lako.
Ndilo jina lako.
Bwana wa mabwana, ndilo jina lako Baba yangu. Bwana wa mabwana, ndilo jina lako Baba. Bwana wa mabwana, ndilo jina lako. Ndilo jina lako.
Kanisa nzima tuko kwenye magoti ili kuyashuhudia na kuyatapa makuu yako ambayo umetenda kwa ajili ya maisha yetu. Si kwamba tumetoa chochote kile ili tupate kuonekana mbele zako siku ya leo, ni sababu ya ile neema na ule upendo mkubwa ulionao juu ya maisha yetu. Ndio maana kanisa liko kwenye magoti kusema asante, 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 asante Baba kwa makuu umetenda kwa ajili ya maisha yetu. Asante kumlinda mchungaji wetu kwenye yuko, asante kumlinda patriarcha wetu, asante kumlinda katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Mchungaji na baraza letu ambao wametuteua kusimama hapa na kusema upande wa Bwana. Haleluya. Ninakushukuru pia wewe ambaye uko shujaa, ingawaje wasiwasi umefika ili kumtukuza Mungu. Haleluya. Basi tusimame kwa kuheshimu neno la Bwana, tuwe wima, tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Malaki, Malaki sura 3 na vesi yake ya 6 tu. Malaki sura 3 na vesi ya 6. Yesu Kristo. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Shangilia neno la Bwana. Tuketi.
Asubuhi ya leo ni kusema kwamba Mungu asiyebadilika. Haleluya. Mungu asiyebadilika hutulinda katika mabadiliko. Mungu asiyebadilika ni yeye atulindaye ndani ya mabadiliko. Haleluya. Haleluya. Maisha ya mwanadamu yanajaa mabadiliko mengi, na katika mabadiliko hayo mengi yanakuwa ya kushtukia, ni masurprise. Haleluya. Ni masurprise ya kushtukia ama hayakupangwa. Kila kitu kinaweza badilika. Afya ya mtu inaweza badilika. Alikuwa na afya ya mzuri leo, kesho afya inazofika. Na mabadiliko yanakuwa na aina mbili. Kunakuwa mabadiliko mazuri, pia mabadiliko mabaya. Haleluya. Haleluya. Uchumi waweza badilika. Kuna watu walijulikana maskini, lakini kwa ghafla tu wakatajirika. Haleluya. Hewa inaweza badilika, majira yanaweza badilika. Haleluya. Uko mwenyewe aliangalia anasema, mvula inakuya hii mwaka, mvula inakuya tena iko mingi. Wakapanda. Kisha kupanda mbegu, anaona kama mvula inataka nyesha, anapanda mbegu. Nyuma ya pale jua inapiga sagisi leta kwa mabadiliko. Majira yanaweza kubadilika, mazingira yanaweza kubadilika, uongozi inaweza kubadilika, mikataba inaweza kubadilika, mtazamo wa mtu unaweza kubadilika. Wandugu, hata kauli ya watu inaweza kubadilika. Kuko mwenyewe anaweza kukutukana leo, ule ule mwenyewe alikutukana, kesho ndio anakutaka.
Inaweza kubadilika, hata miradi inaweza kubadilika, utawala unaweza kubadilika, wapendwa, hata usalama unaweza kubadilika na serikali inaweza kubadilika, lakini habari njema ni kwamba Mungu wetu habadiliki. Haleluya, haleluya. Anasema katika Malaki 3:6, kwa Biblia ya Kifaransa inasema car je suis l'Éternel, je ne change pas. Maana niko wa milele. Haleluya. Mie niko wa milele na sibadiliki. Hii Kiswahili inasema sina kigeugeu. Ndiyo maana hamkuangamizwa ninyi, enyi wana wa Yakobo. Haleluya, haleluya. Wakati huu ni wakati mgumu, lakini Mungu alisema, Mungu alituahidi, Mungu alisema anamaliza vita, si ndio vile? Na akasema atatulinda, si ndio vile wandugu? Sasa ule ule Mungu mwenye alisema anamaliza vita, watu ndio wanaweza badilika. Cha ajabu ni kwamba sisi wanadamu, Mungu anaposema tunakuwa na tendance ya kumtengenezea njia, tumwambie ha hogale. Lakini Mungu anaposema yeye hageuki. Haleluya, haleluya. Alisema anamaliza vita, alisema atatulinda. Hatukulindwa, hatukulindwa. Ni bahati mbaya tu tumepoteza mtu mmoja tu, si vile? Sidhani kama ni wawili. Tumepoteza mtu mmoja kijana. Wakati walikuwa wako wanaimba pale, niligeuka nikasikia kumkumbuka huyu kijana Innocent. Basi Bwana ilaze pema roho yake. Haleluya. Lakini wengine wote si tumelindwa. Haleluya. Ni kwa ujanja wako, ni kwa nguvu zako. Nilishtuka kwa mwenye alikuwa ananiita ananiambia, Pastor, bombe ilifika kwangu, bombe ilipiga nyumba, manjanja iliruka, inabeba mafiga, inaingia mshambre, watu biko ndani, inabeba inakuja na Mungu wetu habadiliki. Kutokubadilika ni asili ya Mungu wetu, niseme ni nature ya Mungu wetu, sababu upendo wake ni wa milele. Ile ameisema katika Yeremia 31 verse ya 3, upendo wake ni wa milele. Asema ninawapenda kwa upendo wa milele. Haleluya. Kizazi. Maombolezo ya Yeremia hata vizazi, ahadi zake, anabaki mwaminifu katika ahadi wa mateso. Haleluya. Kwaya centenaire wa
Haleluya. Isaya 46 verse ya 9 na ya 10 ndio nasema, aseme mimi nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nitatenda mapenzi yangu yote. Yeye yenye alipanga lazima kitafanyika. Mungu pia hutumia mabadiliko ili atugeuze. Haleluya. Mungu atuguse hapo kidogo, atugeuze. Kwanza Mungu hutumia, haleluya, hutumia mabadiliko ili kwamba tumsogelee, tumkaribie yeye. Pili, Mungu hutumia mabadiliko kwa kutugeuza, atuachanishe na mambo ya ubatili ama kila kenye kinaweza pita. Huko wakati mtu anaangalia anasema hapa njoo iko na uwezo, njoo anaweza kunitafutia kazi, njoo mwenye atanisomesha, njoo mwenye anaweza nitafutia kazi, njoo mwenye anatukulishaka, njoo mwenye anafanyaka hiki na hiki. Na wakati unaanza angalia, mtu anakuwa anafanya ule miombaki kwa tegemeo,
Anamwangalia anasema huyu ndio vyote, bila yeye si hatu. Na Mungu anapoona hivi anaruhusu mabadiliko. Anasema hapa kuko danger, sababu huyu ni wa kupita, huyu ni ubatili, anaweza kupita. Wakati mwingine watu wanaangalia sema kama haingekuwa fulani hatungekuwa hapa, hatunge. Mungu akiangalia anasema inaomba niachanishe hawa watu na mambo ambayo yanastahili kupita. Anaruhusu mabadiliko ili kwamba tumtegemee yeye tu. Haleluya, haleluya. Mungu huruhusu mabadiliko ili kuimarisha imani yetu, ili kuimarisha imani yetu. Papa Isumisho, tusomee kwa mwisho Yakobo 1 verse ya 2.
Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Verse ya 4 ile.
Ya ine, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Ndiyo. Wakamilifu. Saburi. Atufundishe kuvumilia. Haleluya. Atufundishe subira ili tukamilike. Atutengeneze vizuri ili tuwe wakamilifu. Haleluya. Haleluya. Jibu letu mbele ya mabadiliko mbalimbali, wakati mambo yanabadilika uturu yetu, wakati kunaonekana misukosuko, hewa imeharibika, mazingira yamechafuka, tujibu namna gani? Tufanye nini? Tujikamate namna gani? Tutembee namna gani? Kwanza tumtegemee Mungu ambaye hawezi kamwe kubadilika. Hata kama hatuelewi vyenyewe vinatokea, hata kama mabadiliko yenyewe, sababu yeye hafanyi nini? Habadiliki. Na tubaki katika neno lake. Huko kwaya yeye aliimba sema neno la Mungu imara na dumu milele. Neno la Mungu nalo halibadilikaki, liko leo, kesho na siku zote. Neno la Bwana. Tubaki katika neno, tuishi katika neno. Mpendwa Mkristo mwenzangu, mabadiliko yako, mabadiliko yako tena yako kwa aina nyingi. Mambo yako yanageuka. Leo iko hivi, kesho inakuwa hivi. Jana ilikuwa hivi, leo ni hivi. Na katika haya mabadiliko yote, neno la Mungu linatualika. Mungu ambaye yeye habadiliki anatuhimiza katika mabadiliko, sisi tumtegemee, tumtazamie yeye. Hapana kuangalia watu, hapana kutegemea mwanadamu, hapana kuanza tazamia unasema iko sawa itakuwa hivi. Umwangalie Mungu. Haleluya. Mwenyewe alisema atatulinda, mwenyewe alisema anamaliza vita, ndio mwenyewe anatuita sisi tumtegemee Mungu wetu asiyebadilika. Amen. Nitakualika kusimama tu. Simama mahali ulipo tukaomba Mungu. Sisi hatukuangamia. Anatuambia kwamba tumtegemee. Haleluya. Tumtegemee. Hofu zako ama hofu zetu, woga wetu tuimpatie.
Avec sincérité, bila kufichika, kwa moyo wazi. Mwambie Baba, hili linanitisha. Kwa mwanzo unajua jinsi linaendelea na kwenye vitaishia. Ndio maana mimi najiacha kwa katika imani na unipatie amani ya roho. Haleluya. Nataka kila mmoja ajiombee. Kila mmoja ajiombee. Umwambie Mungu, kuna mambo ambayo sielewi. Kuna yale ambayo yananitisha, kuna yale yananitia hofu. Ndiyo. Na wakati mwingine nimevunjika moyo. Kuko wengi ambao wamevunjika moyo. Mimi kuko mwenyewe ya Mungu pastor, nikamwambia Mungu hayasemaka bongo. Alisema anamaliza vita, manake na vita inaisha. Yenye sasa tutapitia hemo, Mungu ndio anajua. Haleluya. Tumwachie yeye, yeye ndio anajua njia ya kumaliza vita. Woga wako, kuvunjika kwako, umwambie Mungu kwa moyo wote. Ujifungue, umwambie Mungu, unisamehe sababu nimevunjika moyo. Nimefikia kukushakia. Kuna watu walidute na Mungu, lakini Mungu anabakia Mungu. Wanadamu wanapita, uongozi inapita, inaweza kubadilika, wanadamu wanaweza kubadilika. Hata mume wako au mke wako anaweza kubadilika, watoto wako wanaweza geuka. Asiyegeuka tu ni Mungu peke yake. Jimimine mbele yake, jimimine mbele yake, sema naye asubuhi ya leo, zungumza naye. Mwimbaji wa nyimbo za wokovu anasema, sasa ukichoka kwa safari, sema na Yesu. Haleluya. Yeye rafiki amini, akupenda kwa upendo bora. Sema na Yesu daima. Wewe sema naye asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako kuomba Mungu. Haleluya. Mungu usiyebadilika, wewe usiyegeuka, wewe ambaye hauko kigeugeu, wewe ujuae mwanzo na mwisho wa kila jambo, wewe ambaye ulikuweko, uko na utakuwa milele. Yale tusiyoyaelewa sisi, yale tusiyoyajua sisi, wewe unayajua na umeyapanga. Lakini ninashukuru sababu yote ambayo tunaweza kutana nayo, wewe unajua na unaweza kugeuza mabadiliko machungu kwa ajili ya faida yetu. Bwana, hofu ya kila mmoja, woga wa kila mmoja, utuhurumie Bwana, uturehemu Bwana, katika mabadiliko ya nchi yetu, katika mabadiliko ya siasa, katika mabadiliko ya usalama, katika mabadiliko ya kijamii, katika mabadiliko, utupatie kubaki imara na kubakia katika msingi wa neno lako. Utupatie hekima kujua kutoka na kuingia. Bwana, utusaidie, uwe amani yetu na utuongoze katika mambo yote. Asante Bwana, sababu kupitia haya wewe una mpango mzuri. Litukuzwe jina lako milele na milele.
Katika neno hili umelisikia, labda umeshika katika moyo wako na unapenda usaidiwe katika maombi. Naweza kusimama mahali ulipo ili uweze kuombewa. Ikiwa katika neno hili umejisikia ya kwamba kuna kitu kimekugusa kwenye moyo wako, simama nafasi ulipo, tuombe mtumishi wa Mungu mmoja aombe kwa ajili ya wenye watasimama. Asante.
Tuko katika kanisa mama la Kasenga sio mambo mageni kwetu, tumepitwa na mambo kama hayo 96, tumeona mambo kama hayo, lakini umetulinda hapa, umetuchunga, naye amefika, si mageni kwetu. Tuna imani, tumesikia neno lako la faraja asubuhi ya leo. Bwana wa kanisa, umeleta faraja asubuhi ya leo kwamba wewe haugeuki, wewe haubadiliki. Mara kwa mara sisi tunabadilika, lakini wewe haubadiliki. Tusaidie kutulia. Wewe ni yule jana hata milele na milele. Bwana wetu Yesu Kristo, utusaidie kutulia. Yale unayojua wewe, sisi hatuwezi kukupangia hivi na hivi, lakini wewe unajua, unajua. Baba yetu, asante kwa sababu unaahidia kanisa hili kwa uamsho. Utaletaje uamsho na nchi yetu haiko katika hali ya kutembea sawasawa na mapenzi yako? Unaona jinsi nchi ilivyo leo, tunadharaulika. Nchi ambayo inajaa mali, watu mishahara yao hawapati, mambo ya rushwa na mengine, haki hakuna leo. Baba, tunangoja lile ambalo utakalofanya katika nchi yetu. Asante kwa sababu uko mwaminifu, tayari umetuchunga. Tunangoja sasa mpango wako, tukumalishe kiroho. Unaona watu wengi hawali tena chakula, hawalali vizuri. Unapokucha namna hiyo, wajue kama tutashinda au hatutashinda. Tunapofika jioni, watu wana mawazo kama kutakucha au namna gani, lakini wewe ni yule jana, leo, hata milele na milele. Ondoa hofu ndani yetu katika jina la Yesu. Saidia huyu baba, huyu mama ambao amesimama na huyu kijana. E Mungu, wewe ndiye umsaidie. Ondoa hofu ndani yake, ondoa mashaka ndani yake. Wewe ni Mungu, wewe unajua yote Bwana. Asante Bwana wetu kwa sababu tunashukuru, sababu watumishi wako wako hapa na tuna imani kwamba hautatuacha kamwe. Mungu, tunashukuru kwa yote. Baba, asante kwa sababu hata kwenye mchungaji wetu yuko huko, hachoki kutuombea, yuko anatuombea, na sisi wenyewe tuko tunajiombea, na wengine wako wanaomba. Baba, wewe usiache tukukufuru, watu wasisubutu kukufuru kwamba wewe Mungu unasemaka uongo. Wewe usemi uongo, hapana. Mwanadamu ndio anajichafua, na wakati anajichafua anaharibisha vitu, anaharibisha mambo. Baba mwenye rehema, asante kwa sababu uko mwaminifu. Tunakushukuru kwa yote, kwa sababu umetuchunga. Linda mji wetu hapa, linda watu wako. Tunasema asante kwa sababu utaendelea kutusaidia sote, kwa jina la Yesu. Tunaombea hawa wakuu wetu ambao tayari wameingia hapa, wape hekima na busara na ujasiri. Tunawacha wote katika mikono yako, tukishukuru kwa jina la Yesu. Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Ndio, tunashukuru sana kwa neno la Mungu, na tutaenda sasa kwa kipindi cha matoleo. Tatoa sadaka na tunaomba kwaya ujumbe wanaimba. Watumishi wanachukua vyombo.
Paswa kuimba kwa kuweza kuheshimu muda ambao umepewa. Taenda kuombea matoleo. Pastor wa Beteli nafika hapa kuombea matoleo.
Haya, mahali popote pale ambapo umepungukiwa, ninaenda kuwabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uliye Bwana mkombozi wa maisha yetu. Unabariki wale wengine wote ambao hawakupata kutoa siku ya leo, nao pia wakumbuke ili siku nyingine wapate cha kutoa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Sikie matangazo tasomewa, kisha baba mzee mwangalizi ataweza kuendelesha matangazo na kufunga.
Na mbingu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu pamoja nasi sote. Amen.